Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi cha leo. Watu wengi sana huwa tunamwendea Mungu kwa lengo la faida zetu binafsi. Kwa mfano, uwe na rafiki, rafiki huyo upo pale au upo naye kwenye mahusiano kwa sababu tu wewe unataka something, unataka kitu fulani tu kutoka kwake, lakini hauko tayari kujitoa kwake. Watu wengi tupo kwenye mfumo huo. Unakuta kweli mtu unaomba, wewe ni prayer warrior, unaomba kabisa, wewe ni mtoaji, lakini ukitoa lile lengo unataka tu Mungu afanye something, something, something. Lakini kumbe Mungu anachokitaka kutoka kwetu ni mahusiano. Tunahusiana vipi na yeye? Pale ambapo tutatengeneza mahusiano na yeye, tutakuwa tumetafuta ufalme wa mbingu. Vingine vyote tutakuja kuzidishiwa kwa ajili ya kufanya lile kusudi ambalo Mungu anataka tulifanye kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Usiwe gold digger, usiwe mtu wa kutaka tu kuchukua. Hiyo ni asili ya selfishness. Tukue tuweze kuelewa kwamba Mungu anatupenda sana na anataka tuhusiane naye sisi kama watoto, ili mwisho wa siku tuweze kufurahia yale mambo ya ufalme wa mbingu, tuweze kufurahia yale mambo mazuri ambayo tayari alishaandaa kwa ajili yetu. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.